Karibuni Munira Coastal Food, tupike matobosha, matobosha matamu, mazuri na tena yenye kuvutia. Mahitaji yetu itakuwa ni maji kikombe kimoja na unga wa ngano vikombe viwili na sukari utatia kiasi unachopenda na nazi moja na maziwa. Kisha kwa kupambia tutahitaji iliki na zabibu kavu. Kwanza kabisa tutaanza kutia sukari kijiko kimoja kwenye maji. Hapa mimi nishatia kijiko changu kimoja. Kisha tutabandika kwenye moto. Tutaacha maji yetu yachemke. Kisha tuweze kunyunyiza unga kwenye maji, tusonge kama vile unavyosonga sima. Maji yetu yakishapata moto, tutatia unga, kisha tutasonga kwa haraka haraka. Ule unga wetu kidogo uliobaki tutautilia kwa juu. Endelea kusonga mpaka vidonge vidonge vya unga vote vipotee. Unga wetu hapa umeshikana vizuri. So tutasafisha worktop yako iwe safi, kisha umimine unga hapo kwenye worktop ili uweze kuukanda sasa na mikono kwa zaidi, ili kama kuna madonge yoyote uweze kuyatoatoa ama kuyakanda mpaka unga wako uwe hauna vidonge donge wala lumps. So utanyunyiza mafuta kwenye worktop namna hiyo, kisha utie unga wako. Imekuwa kama vile ugali, na hapa moto mpaka uwe makini zaidi, ama kama huwezi basi utausubiri subiri kidogo mpaka unga wako upoe poe ndio uweze kuukanda zaidi. Utazidi kukanda kwa moto, ukipata vilumps kama hivi ama vidonge vya unga namna hii utavitoa. Tuzidi kukanda kwa unga moto. Ona kama mikono yangu ilikuwa mekundu, lakini utakuwa makini zaidi usiweze kuchomeka. Hapa tumeukanda unga wetu huno, umekuwa mzuri sasa na pia umepoa poa. Tutaukata vipande vipande ili tuweze kuviringa matobosha sasa. Tutakata kama hivi. Tutaweka vidonge donge vyetu kando. Usisahau tutanyunyiza na mafuta tena kwenye worktop. Kidonge chetu kama hivi hichi. Unaweza fanya hivi ama ukaweka chini ukaviringa viringa vile utakavyopenda mwenyewe. Mimi naona kuviringa kwa mkono ni rahisi zaidi. Tumeshaviringa viringa, vimekuwa namna hii, nyembamba nyembamba. Kwa hivyo tutaanza kwa kuzikatakata. Utakata kwa kiasi kile unachopenda.
Lakini vidogo vidogo ndo raha zaidi kwenye matobosha. Ukiona kisu chako kama cha shika kama hivi hichi changu, utakipaka kisu mafuta ili si nyatie nyatie, kukata ipate kuwa rahisi. Haya, ukishakata kama hivi, utavitoboa namna hii, linakuwa na tundu huku na huku. Ukifanya hivi, tui lako linakuwa linaingia vizuri kwenye matobosha. Iko design unaweza kufanya hivi, tundu moja huku hakuna, lakini hii design hii hainyonyi tui namna vile inavyotakaniwa. Sasa utafanya hivi, na pia ni rahisi kufanya hivi, huku na huku, vitundu viwili viwili. Kwa hivyo utaendelea hivyo hivyo mpaka uweze kuvitoboa unga wako wote namna hiyo. Matobosha yetu tayari, tutayawacha mahali penye upepo upepo, yazidi kupigwa na upepo, kisha tutashughulikia nazi yetu. Nazi yetu tumeshaikuna, sasa tutaitia kwenye kifumbo ili tuweze kuchuja tui letu zito zito. Sasa hii hapa hatujatia maji chochote, tutakamua tutapata ile tui zito ama linaitwa tui bubu, yani halina chochote, yani hili ni kutoka tu kwenye nazi direct. Tukishamaliza kutoa tui jepesi, hatutotumia maji bali tutatumia maziwa. Kwa hivyo itakuwa ni tui jepesi la maziwa, halitakuwa tui la maji hili. Tutatia maziwa yote haya ya 500 ml, kisha tuchungie hii tui lililobaki kwenye nazi. Kwa tui letu jepesi litakuwa tui zuri, tui la maziwa. So tukishamaliza hili tui letu jepesi, tutalitia kwenye sufuria. Tui yetu ya maziwa tutaibandika kwenye moto, tumeitia kwenye sufuria, sasa tutaibandika kwenye moto. Kisha tutatia ile arki yetu ya iliki na zabibu, tutazimimina kwenye tui ya maziwa. Tutaiacha ichemke, lakini kabla hapo tutatia na sukari. Sukari ni vile utakavyopenda. Mimi huwa napenda matobosha yangu yakolee sukari vizuri. Sasa tutaiacha ichemke mpaka sukari yote ichanganyikane na tui, kisha tutakuja kutia matobosha yetu baadaye. Video. Aya, tui letu likishachemka hivi kidogo, tutatia matobosha. Na hivyo yanamwagika, tutatia tu kwa mkono. Sasa tukishatia matobosha, kukoroga ndio itakuwa ni mwisho wetu. Hakuna tena kukoroga, tutawacha yachemke. Mfano kama wahitaji kukoroga, basi utasukasuka tu. Utachukua kitambara chako usukesuke, utaacha yachemke kidogo ili matobosha yaweze kuiva na tui na maziwa. Alafu tutatia tui zito letu mwisho. Tobosha letu sasa limepungua pungua maji kabisa, tutalinyunyizia na lile tui letu zito, tutaiacha kidogo kama kwa dakika 3 tu dakika 5 ili tui letu zito lipate kupikika, kisha tutaliepua. Tobosha letu lishaiva sasa, limekuwa zito zito vile tunavyotaka. Kwa hiyo itakuwa limeiva hapa. Tutalizimia moto tuliepue. Utapakua tobosha lako mwenyewe. Wewe itadepend na wewe kama unapenda tobosha lako liwe vipi. Kama unapenda liwe baridi basi utaliacha mpaka lipoe kabisa. Lakini kama unapenda moto moto basi utaliandaa moto moto likitoka tu kwenye moto. Haya, shapakua. Na mimi katika kuandaa huwa napenda nitie na condensed milk. Kwa hivyo nitanyunyizia na condensed, sababu napenda tamu zaidi. Lakini hii si lazima kabisa. Tobosha lako likiwa vile huwa ni basi limeiva. Karibuni tena mapishi siku nyingine.